Swahili words. Hello, if you want to speak one or two words of Swahili language, today we have prepared a session for you. You will be learning about Swahili words that each Swahili learner must know in order to be conversant with the spoken language. Karibuni sana. Kulaumu, kulaumu, to blame. Sitaki kumlaumu yeyote. Sitaki kumlaumu yeyote. I don't want to blame anyone. Here, as we are learning the word, when in a sentence I have also underlined other words or vocabulary that you can also learn apart from, for example here, apart from kulaumu, you can also learn yeyote, meaning anyone. Tuhumu, accuse. Tuhumu, accuse. Wanatuhumiwa kuiba hela. Wanatuhumiwa kuiba hela. They are accused of stealing the money. They are accused of stealing the money. So another word that we are learning here apart from accuse is kuiba. Kuiba means to steal. Kutania. Kutania, to joke. Alifanya tucheke kwa utani wake. Alifanya tucheke kwa utani wake. He made us laugh for his jokes. Kucheka is to laugh. Utajiri. Utajiri, wealthy. Utajiri, wealthy. Matajiri ni wachache. Wealthy people are few. Matajiri ni wachache. Wealthy people are few. Wachache means few. Thamani. Thamani, value. Thamani ya dola imeongezeka. The value of the dollar has increased. So another word apart from thamani, which means value, the word that we are learning, the new word is imeongezeka, meaning has increased. Sehemu. Sehemu is a place. Ninatafuta sehemu tulivu ya kukaa. Ninatafuta sehemu tulivu ya kukaa. I am looking for a calm place to stay. Tulivu is calm. Kuzika. Kuzika, to bury. Atazikwa kesho. Atazikwa kesho. He will be buried tomorrow. Kesho is tomorrow. Kufagia. Kufagia, to sweep. Nilifagia uga wote. Nilifagia uga wote. I have swept the whole field, or I swept the whole field. Uga is field. Tafsiri. Tafsiri means interpret or translate. Alilazimika kutafsiri kwa Kiswahili. Alilazimika kutafsiri kwa Kiswahili. She had to translate into Swahili. Kiswahili is Swahili. Okoa. Okoa is save. Aliokolewa na mpita njia. Aliokolewa na mpita njia. He was saved by a passerby. Mpita njia in Swahili means a passerby in English. Kumwambia. Kumwambia, to tell. I must tell them the truth. I must tell them the truth. Ni lazima niwaambie ukweli. Ni lazima niwaambie ukweli. Weka wazi or weka hadharani means declare. Weka wazi or weka hadharani, declare. Waliweka wazi uhusiano wao.
Waliweka wazi uhusiano wao. They declared their relationship. Omba msamaha. Omba msamaha. Apologize. Ni lazima aombe msamaha. Ni lazima aombe msamaha. She must apologize. And apart from apologize here, we are learning lazima. Lazima is a must. Lengo, goal. Lengo, goal. Lengo langu ni kusaidia jamii. Lengo langu ni kusaidia jamii. My goal is to save the community. Jamii is the community. Lengo can also be translated as target. Lengo is also target. Hamjafikia lengo. Hamjafikia lengo. You have not reached the target. You have not reached the target. Hamjafikia is you have not reached. Kazi. Kazi is task or it can also be an assignment. Nitamaliza kazi kama ilivyopangwa. Nitamaliza kazi kama ilivyopangwa. I'll finish the task as planned. Kama ilivyopangwa, as planned. Kodi. Kodi is tax. Kodi, tax. Mimi hulipa kodi ya mapato. Mimi hulipa kodi ya mapato. I pay income tax. Mapato is income. Chai. Chai, tea. Chai ya tangawizi. Chai ya tangawizi. Ginger tea. Tangawizi is ginger in English. Kiufundi. Kiufundi, technical. Kikundi kazi cha kiufundi. Kikundi kazi cha kiufundi. Technical working group. Kikundi kazi is Swahili, working group is English. Mbinu. Mbinu can be translated as tactics or technique. Mbinu is tactics or it can also be technique. Mbinu za kijeshi. Mbinu za kijeshi. Military tactics. Kijeshi is military. Simu, telephone. Simu, telephone. Tuliongea kwa simu. Tuliongea kwa simu. We talked on the phone. Tuliongea, we talked. Kujiuzulu. Kujiuzulu is to resign. Kujiuzulu, to resign. Alijiuzulu mwaka jana. Alijiuzulu mwaka jana. He resigned last year. Mwaka jana is last year. Sanaa, art. Sanaa, art. Ninapenda kazi za sanaa kama kufuma na kufinyanga vyungu. Ninapenda kazi za sanaa kama kufuma na kufinyanga vyungu. I like artworks such as weaving and pottery. Ninapenda, I like, kazi za sanaa, artworks, kama, such as, kufuma, weaving, na, and, kufinyanga vyungu, pottery. Zege is concrete. Zege, concrete. Sakafu ya zege. Sakafu ya zege. Concrete floor. Concrete floor.
Tofautisha, tofautisha. This can be said in English as distinguish or differentiate. Tofautisha is to distinguish or to differentiate. An example that we have here of a sentence is tofautisha hapa na pale. Tofautisha hapa na pale. Distinguish here and there. Hapa, here, na, and pale, there. Hapa na pale, here and there. Kikomo, kikomo, limit. Unapaswa kujiwekea kikomo. Unapaswa kujiwekea kikomo. You have to limit yourself. Kiashiria, indicator. Kiashiria, indicator. Kiashiria cha malaria. Kiashiria cha malaria is malaria indicator in English. Malaria is English and in Swahili is pronounced as malaria. Utulivu, stability. Utulivu, stability. Utulivu ni muhimu kwa amani. Utulivu ni muhimu kwa amani. Stability is crucial for peace. Utulivu, stability, ni is muhimu, crucial, kwa, for, amani is peace. Telekeza, telekeza, neglect. The word telekeza sometimes is confused with another Swahili word, tekeleza. Tekeleza is implement, but telekeza is neglect. Ametelekeza watoto wake. Ametelekeza watoto wake. He has neglected his children. Watoto wake, his children. Kutunga, kutunga, to compose. Kutunga is to compose. Wimbo wa Malaika ulitungwa na Mtanzania. Wimbo wa Malaika ulitungwa na Mtanzania. Malaika song was composed by a Tanzanian. Malaika song was composed by a Tanzanian. Jela, jail. Jela, jail. Yuko jela. Yuko jela. He is in jail. Makazi is shelter. Makazi, shelter. Chakula, makazi na malazi. Food, shelter and accommodation. Chakula is food, makazi is shelter, na and malazi means accommodation. Hewa ya ukaa. Hewa ya ukaa in Swahili is carbon dioxide. Hewa ya ukaa ni muhimu katika maisha. Hewa ya ukaa ni muhimu katika maisha. Carbon dioxide is key in life. Hewa ya ukaa, carbon dioxide, ni is muhimu, key katika maisha, in life. To regulate, to regulate, kudhibiti. Kudhibiti is to regulate. Bodi ya udhibiti wa petroli. Bodi ya udhibiti wa petroli means Petrol Regulation Board. Kuchochea or kusababisha is to trigger. Kuchochea or kusababisha means to trigger. Tetemeko la ardhi linaweza kuchochea tsunami. Tetemeko la ardhi linaweza kuchochea tsunami.
Earthquake can trigger tsunami. Tetemeko la ardhi is earthquake. Linaweza kuchochea, can trigger. Tsunami is tsunami. Bomba. Bomba, tap. Bomba is a tap. Tap water. Tap water, maji ya bomba. So here another word that we are learning is water, which means maji in Swahili. Bendera. Bendera is a flag. Bendera, flag. Bendera yetu ina rangi nne. Bendera yetu ina rangi nne. Our flag has four colors. Our flag has four colors. Mkali means strict. Mkali, strict. Baba yangu ni mkali sana. My father is very strict. Baba yangu ni mkali sana. My father is very strict. Baba yangu, my father. Mere or only means two in Swahili. And the example that we have here, imenichukua dakika 2 tu kukumbuka. Imenichukua dakika 2 tu kukumbuka. It has taken me a mere 2 minutes to remember. Or you can say, it has taken me only 2 minutes to remember. Imenichukua in Swahili means it has taken me in English. Kuharibu. Kuharibu, to destroy. Kuharibu, to destroy. Uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira. Environmental destruction. Magic, uchawi or mazingaumbwe. Uchawi or mazingaumbwe is known as magic in English. Nguvu ya uchawi or nguvu ya mazingaumbwe is magic power. Nguvu is power. Kosoa, criticize. Kosoa, criticize. Usiwakosoe wao. Usiwakosoe wao. Don't criticize them. Wao is them. Uliza. Uliza, ask. Uliza, ask. Uliza swali. Ask a question. Uliza swali, ask a question. Swali is a question. Iba, steal. Iba, steal. Kuna mtu kaniibia hela zangu. Kuna mtu kaniibia hela zangu. Someone has stolen my money. So hela zangu is my money. Kutangaza, to broadcast. Kutangaza, to broadcast. Atatangaza habari saa 1 jioni. Atatangaza habari saa 1 jioni. She will broadcast news at 7 p.m. Saa 1 jioni is 7 p.m. Kufichua. Kufichua is to expose. Wafichue wahalifu. Wafichue wahalifu. Expose criminals. Kuongoza, to lead. Kuongoza, to lead. Anaiongoza timu ya taifa. Anaiongoza timu ya taifa. She is leading the national team. Timu ya taifa is the national team. Badilika, Badilika, evolve. Dunia inabadilika, or you can say dunia hubadilika. The earth evolves. Dunia is the earth. Piga kelele, shout. Piga kelele, shout. Inabidi upige kelele. You need to shout. Inabidi upige kelele. You need to shout. In Swahili, inabidi is you need to in English. Wao wenyewe, themselves. Wao wenyewe, themselves. Wanalazimika kujijali wenyewe. Wanalazimika kujijali wenyewe. They must care for themselves. Shirika lisilo la kiserikali. Shirika lisilo la kiserikali in Swahili means non-governmental organization in English or NGO. Ninafanya kazi katika shirika lisilo la kiserikali. I work for non-governmental organization. Ninafanya kazi, I work for. Kufupisha, to summarize. Kufupisha, to summarize. Andika kwa ufupi. Write in summary. Andika kwa ufupi. Write in summary. Kwa hiyo, therefore. Kwa hiyo can be therefore or so. Kwa hiyo nikarudi. This is an example of how to use it in a sentence. Kwa hiyo nikarudi, you can say therefore I came back or so I came back. Kuelea, kuelea, to float. Mwogeleaji anaelea kwenye maji. Mwogeleaji anaelea kwenye maji. The swimmer floats in the water. Ahirisha, postpone. Ahirisha, postpone. Safari imeahirishwa. Safari imeahirishwa. The journey has been postponed. Sita or kusita is hesitate or to hesitate. Ninasita kuwa mwenyeji wako. Ninasita kuwa mwenyeji wako. I am hesitating to be your host. Mwenyeji wako is your host. Zungumza, zungumza, talk. Tulikuwa na mazungumzo marefu. Tulikuwa na mazungumzo marefu. We had a long talk. Mazungumzo marefu is a long talk. Kuteleza, kuteleza, to slip. Kuteleza is to slip. Nimeteleza kwenye matope. Nimeteleza kwenye matope. I have slipped in the mud. Matope is mud. Magofu, ruins. Magofu, ruins. Nimetembelea magofu ya kale. Nimetembelea magofu ya kale. I have visited ancient ruins. Kale is something old or an ancient. Pia, also. Pia, also. Na wewe pia or na kwako pia. It means you too or to you too. Hapa, hapa, here. Ninaishi hapa. I live here. Hapa is here. Jinsi is how. Jinsi, how. Hakujua jinsi ya kupika.
Hakujua jinsi ya kupika. He didn't know how to cook. Hapana, no. Hapana, no. Hapana, mimi sio mwanafunzi. Hapana, mimi sio mwanafunzi. No, I am not a student. Mwanafunzi is a student. Sio, not. Sio, not. Sio yeye. It is not him. It is not him. Ili, in order. Ili, in order. Tunakula ili tuishi. Tunakula ili tuishi. We eat in order to live. Kuendeleza, to sustain. Kuendeleza, to sustain. Tunahitaji kuendeleza jitihada. We need to sustain the efforts. Tunahitaji kuendeleza jitihada. We need to sustain the efforts. Mbali mbali. Mbali mbali. Various. Tunaangalia maneno mbalimbali. We are looking at various words. Tunaangalia maneno mbalimbali. We are looking at various words. Maneno is words. Sisitiza. Sisitiza. Emphasize. Sisitiza, emphasize. Mwalimu alisisitiza kumaliza kazi. Mwalimu alisisitiza kumaliza kazi. The teacher emphasized to finish the assignment. Kumaliza is to finish. Kawaida, typical. Kawaida, typical. Ilikuwa siku ya kawaida. It was a typical day. Ilikuwa siku ya kawaida. It was a typical day. We also see here two words, ilikuwa in Swahili and it was in English. So it was, ilikuwa, it was. Matokeo is consequence. Matokeo, consequence. Matokeo ya kula vibaya ni kuumwa. Matokeo ya kula vibaya ni kuumwa. The consequence of bad eating is to be sick. Kudharau, to despise. Kudharau, to despise. Usimdharau mtu yeyote. Don't despise anybody. Bandia is fake. Bandia means fake. Hii ni dhahabu bandia. This is fake gold. Hii ni dhahabu bandia. This is fake gold. Gawanyika, be divided. Gawanyika, be divided. Wamegawanywa makundi mawili. They have been divided into two groups. Makundi mawili, two groups. Kulipa, to pay. Kulipa, to pay. Ninalipa mishahara. I pay salaries. Ninalipa mishahara. I pay salaries. Kudekeza is to spoil. Kudekeza, to spoil. Anamdekeza mtoto wake. He is spoiling his child. Anamdekeza mtoto wake. He is spoiling his child. That is the end of today's lesson. Please subscribe, like, comment and share. Thank you for watching and welcome again. If you want to know more Swahili words, please click the playlist at this end. Thank you.